Tomorrow we'll have more witnesses so that we don't waste the week. No, we will not object. As long as the witnesses there will issue that.
Chukua Biblia, inua juu. Naapa ya kwamba ushahidi nitakayotoa
Naapa ya kwamba ushahidi nitakayotoa mbele ya mahakama kuhusiana na hii kesi itakuwa ya ukweli, Kweli mtupu.
mbele ya mahakama kuhusiana na hii kesi itakuwa ya ukweli, ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Tajaribu kuongea kwa sauti. Eleza koti majina yako.
Kwa majina naitwa Pauline Nafula Masiko,
Pauline, unaishi wapi
naishi Eldoret,
na unafanya kazi gani, Pauline?
nafanya na Kenya Power.
Pauline, tueleze kuhusiana na hii kesi, ni nini ilitendeka, tukianza na tarehe 11 Mei 2022.
Nikikumbuka tarehe 11 mwezi wa 5 2022 nilikutana na afisa mmoja wa kaunti kwa majina Timothy Rotich. Akaniambia, alikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki tuko naye kwa building moja ya KVDA. Akaniambia huku juu kuna program kaunti inapeana ya scholarship ya watoto kwenda Canada ama Finland. Akaniambia panda juu ukuje tukueleze vile mambo iko. Mimi nikapanda, kufika huko nikapata wako kwa ofisi pale 11th floor KVDA, wakanielezea kuhusu hiyo program ya scholarship. Tulipomaliza akaniambia kesho kuna mkutano pale Homecraft, kama niko na mtoto anataka kwenda ng'ambo, twende na tuambatane na mtoto twende tuone kama anaweza fanya interview, alafu tujue mambo itafuata baadaye. Kesho yake tarehe 12 tuliambatana na mtoto wangu kwa majina Gentrix Nafula, tukaenda na yeye mpaka Homecraft. Kufika huko tulipata watu umati ya watu, wazazi na watoto na maofisa wa kaunti. Pale nilipata mmoja wao alikuwa Meshack Rono, wa pili Joshua Bariti, Joshua Lili na Mandali. Wote walikuwa hapo, wakatuelezea vile program inafaa ifanyiwe.
Walisema hiyo program inafaa ifanyiwe nini? Tueleze specific what they told you.
Walituelezea program inasaidia watoto waende ng'ambo kusoma either physiotherapy, nursing. Alafu wakatuelezea kwamba ile program ni parents tunalipa wenyewe, au ile kitu wanatusaidia ni statement ya kaunti. Wazazi wakakubali, na baadaye tukaambiwa kama unataka mtoto wako aende, kuna pesa utafaa ulipe. Tukaambiwa the first 100 parents wakilipa watapata barua ya watoto wao kwenda ng'ambo. So ilibidi kutoka hapo, kila mzazi ang'ang'ane vile atapata hiyo pesa, ndio tuone kama watoto wetu watawezeshwa kwenda ng'ambo.
So uliweza kulipa?
Kutoka hapo mtoto vile walirudi wakafanya interview, wakaambiwa akatumiwa message amepita, tukaambiwa tuanze kulipa pesa. Pesa ya kwanza kulipa nililipa July 2022, nililipa 200,000. Mwezi wa 8 nikatafuta tena nikalipa 100,000. Bado hapo hatujapewa barua ya shule ya mtoto.
Tunalipa tu tukiambiwa ya kwamba the first 100 wakilipa pesa fulani watatoa barua ya mtoto kwenda shule. Mwezi wa 9 nikalipa 300,000, nikachukua loan nikalipa. Mwezi wa 10 nikatafuta marafiki wakanichangia 50,000, na baadaye tena nikachukua loan ya simu, soft loan ya simu, nikachukua 160,000 nikalipa. Hiyo malipo tunalipa kwa Uasin Gishu Overseas Education Fund akaunti yao.
Unaweza kumbuka hiyo account number ambayo mlikuwa mnalipa, hiyo ambayo umeelezea koti ya Uasin Gishu
Akaunti naijua vizuri sana.
ilikuwa namba ngapi?
1285922778.
Umesema ilikuwa the name of the account was?
Uasin Gishu Overseas Education Fund.
Okay. Ningependa utazame hizi banking slip kuconfirm kama ni hizo za kuonyesha payment ambayo umeelezea koti. Then I wish to refer the witness to bank deposit slips.
Hizo
Hizo. For marking purposes, the deposit slip dated 18th July 2022 may be marked as MFI 160.
nililipa 200,000,
The one for 29th of August 2022 be marked as MFI 161.
nililipa 100,000,
Your Honor, the one for 14th September 2022
nililipa 300,000,
be marked as 162, Your Honor. And the one for 31st October 2022 be marked as 163.
160,
And finally, Your Honor, the one for 4th of November 2022 be
370,
164, Your Honor. Ilikuwa pesa ngapi hiyo ya November?
370 for November.
So baada ya kulipa hiyo pesa yote nini ilitendeka?
Hata kabla tumalize kulipa, niliambiwa mtoto wangu hawezi kupata barua, lazima nifikishe 1 million. That is why nilienda nikatafuta loan ya 370 nikaongeza ikajaa. Ile ilijaa kupata barua,
Rudia tu, rudia umeelezewa.
niliambiwa nifikishe 1 million ndio nipate barua ya mtoto, ndio mtoto apate barua kutoka overseas. Sasa vile tulilipa hivyo, mimi sikupewa barua tena, mtoto wangu hakupata barua. Nikapata Mesha Corona, ndio nilikuwa na yeye karibu sana. Mesha akaniambia ningoje, kuna shida na biometrics huko Nairobi. So nikamuuliza mambo ya biometrics imetokea wapi na mtoto hajapata barua. Akaniambia wewe ngoja tu utapata barua. Nikangoja na sikuona. Kufika hapo vile niliona mambo inaenda kombo, nikaambiwa niandike nipewe refund. Niandike barua kwa trustee nipewe refund.
Uliweza kuandika barua ya request refund?
Yes.
Tazama hii barua uone kama ni ile ambayo uliweza kuandika. Uliandikia nani?
Niliandika kwa principal trustee Uasin Gishu County.
Ni hiyo barua.
Ndio hiyo.
Then I wish to mark the letter as PMFI 165. Unaweza kumbuka uliandika hiyo barua siku gani juu?
Ilikuwa mwezi wa 9 hapo,
Okay.
9 wa 10. Kama niliona mtoto wangu apate barua, ikabidi niandike barua.
Okay.
Then the sum is not dated. I wish to mark the letter for the witness as PMFI 165. So baada ya kuandika barua nini ilitendeka?
Niliandika barua nikapeleka kwa ofisi yao 11th floor, nikaambiwa nipatie Timothy Rono, Timothy Rotich ambaye tunapoongea hivi alienda Finland, yuko Kenya. Nikampea barua, akaniambia hiyo barua imewekwa kwa faili, ngojea refund utapewa. Sikuona refund yoyote.
Endelea. Kuna wakati mlipewa acceptance offer letter.
Hiyo barua mtoto alipewa, aliitiwa na Meshack Rono, akapewa, akaambiwa ungoje, utapewa way forward. Sasa hapo ndio tulikuwa tunangoja way forward, ilikuwa ya kupewa barua ya kwenda ng'ambo.
Umesema nani alimpa hiyo barua?
Meshack Rono.
Yaani it is a acceptance offer letter. Ningependa utazame kama ni hii barua ambayo alikuwa amepewa acceptance letter. Okay.
Aliniambia amepatana na Meshack Rono, akampea hiyo barua.
Hiyo Meshack Rono ametia sahihi hapo.
What is this hearsay? He said she was told so that we don't,
No, the girl came with that letter.
so you cannot testify on what I'm
No, I have, because I have the copy.
Ngoja tu nikuulize maswali.
mentioning.
It's okay. Hii acceptance letter umesema uliweza kuiona.
Niliona mtoto alikuja naye kwa nyumba.
Okay. Meshack Rono ameweza kuandika jina yake hapo?
Aliandika jina, akasaini, akaweka tarehe.
Unaona sahihi inaonyesha tarehe ngapi?
Ndio. Tarehe 21 mwezi wa 6 2022.
Okay, you wish to mark the acceptance letter PMFI 166. So baadaye nini ilitendeka?
Hiyo barua vile alipewa ndio tukaanza kulipa pesa
Okay. Ningependa pia kukuonyesha stakabadhi nyingine niweze kuelezea koti ni nini. And I'm referring reference to a letter dated 31st October 2022. Hiyo ilikuwa barua ya nini?
ya payment of school fees kwa KCB Bank.
Nani aliweza kuwapea barua?
Nilipewa na another lady kwa ofisi ya Meshack.
Okay. Ulielezewa hii barua ni ya kufanya nini?
Hiyo time tulikuwa tukipeleka pesa tunaambiwa kuja tuchukue barua kwa county. Confirmation barua kutoka kwa county.
Then I wish to mark the letter dated 31st of October 2022 as PMFI 67 167, Your Honor, sorry, 167, dated 31st October 2022. So baadaye mtoto wako anaweza kwenda masomo?
Hakupata barua yoyote kutoka ng'ambo.
Okay. Na ile
Hakupata admission and there was no letter from the county ya kunionyesha kuwa amepata shule fulani ama fulani.
Okay. Na kwa juhudi ya kujaribu kuulizia, uliweza kukutana na washtakiwa watatu kuulizia mbona hawajaenda?
Mara mingi nilikuwa nakutana na Meshack.
Okay. Na ile pesa ambayo umeelezea koti uliweza kulipa imeweza kurejeshwa?
Sijapewa hata simu.
You know, that's all for the witness.
Ulieleza koti ukianza kwamba uko na deposit slips, correct? Confirm what I have, Your Honor, for the record.
May I have
I am having some certified copies of some statements from KCB, and your record shows that they are deposit slips.
from the KCB.
So I want you, hebu nionyeshe deposit slip. Wacha nitumie hapo speaker because Hii yangu labda ni misleading yenye ulionyeshwa. Nionyeshe deposit slip ambayo uliambia koti ungependa imakiwe.
They have the receipts from copy receipt.
Is there any deposit slip in the documents umetoa? Hiyo ndio swali yangu.
These are the statements from the bank.
Sikia tena swali, nitarudia kwa unyenyekevu. Kuna deposit slip yoyote hapo ambayo wewe unajua deposit slip, ukienda bank pale ukilipa, una deposit pesa, unapewa ka slip fulani kuonyesha deposit. Kwa hizi documents ambazo ulionyesha na prosecutor, kuna deposit slip hapo?
Ile deposit hapa hakuna, lakini tulipeana kwa county.
Hakuna. Sawa sawa. So you confirm hakuna deposit slip.
Hiyo ni bank slip
Hizi ni unajua bank statement inatoka kwa bank.
showing the payments you made.
Confirm first hizi documents ambazo umetoa haihusiani na akaunti yako kibinafsi. Wewe kama ulisema jina ni Paul.
Inaitwa pole.
Confirm hizi documents ambazo zimemakiwa hapo si akaunti ya Paul kwa vyovyote vile.
Ni akaunti ya Uasin Gishu, overseas account ya education.
Wewe ni mmiliki wa hii akaunti ya Uasin Gishu Overseas. Ni akaunti yako. Wewe ni signatory. Ikawa aje wewe kibinafsi kama uko na documents ambazo ni akaunti ya a different entity from yourself?
Anytime,
Ulipewa order ya koti mahakamani ku investigate na kupata hizo account zako.
but those are the payments I made personally.
Sikia swali, uko na order ambayo ulipeleka katika KCB Bank kuauthorize hao kutoa details za account yako.
Niliambiwa lazima niende na payment receipts.
Nakuuliza ndio upate hizi document ambayo leo umeleta kotini. Ulikuwa na order yote kutoka mahakamani,
Nilikuwa na barua ya DCI
barua ya DCI.
ya kufika kotini na
Hebu tuonyeshe basi hiyo barua ya DCI ni nini? Ungekuwa umenionyesha where is the letter.
kona
Lakini kwa hii bundle hakuna barua yote ya DCI.
wako nayo, sijui kama waliweka
Kwa hii account ambayo unasema ulilipa pesa, umeita the last time ulilipa ilikuwa lini? Kama unakumbuka?
31st November 2020.
31st
November, if I'm not wrong, 2022.
4th November 2022.
Somewhere there.
Okay. Balance kwa hii account ni ngapi?
Kaunti ya nani?
Wacha tunianze hivyo. As at 4th November 2022. Unajua nani alikuwa governor? Ni nani?
Chembu.
Hapa juu kwa hiyo statement I am referring to PMFI 144. Hebu angalia bank balance ilikuwa pesa ngapi? Hapo hii ni document ambayo umeleta.
Nionyeshe. Sioni, nichapa ione.
Ah, uone tena?
I should have my specs na sikubeba.
Au kubeba. So ulikuwa unaona nini ukiambia kwa unajua sitaki, nataka ukue mtu akusema ukweli. Wewe uliweza kusoma hizi documents, prosecutor akikuongoza. Si ulisema hii na ukaziona vizuri. Ni nini sasa imebadilika? Unajua nataka ukue honest,
Nikivaa miwani nitaona, si kubeba.
lakini uliweza kuzitambua. Aje sasa? Unajua unamchanganya kidogo. Wakati huo huko unazifahamu. Kwa nini huwezi kufahamu sasa hivi? Hii unania tarehe ngapi tena?
Right?
Hii uliproduce kama pia 164 ama ulimark. Ni ya tarehe ngapi?
Kutolewa ama kulipwa.
Eh, kulipa. Hii angalia, ni document ambayo ulisema ushindi wako.
Sioni vizuri.
Huoni vizuri, unaona nini sote?
But what I know the date I paid, 4th of November.
Kuna mahali umesema ulisoma jina Meshack Rono. Nataka kuconfirm kama unaona kweli ama huoni, kwa sababu sasa hapa niko na shida kidogo. Kuna hii barua inaitwa acceptance of offer. Unaweza kusoma jina Meshack Rono? Kama huwezi.
Ndio hiyo.
Oh, good. Kwa hivyo jina Meshack Rono inasomeka.
Imeandikwa na maandishi kubwa.
Ni sawa, ni sawa. Meshack Rono inasomeka. Sasa tutarudi kwa 164. Huwezi kuwa una usichague kenye unaweza kusoma na wengine hawezi.
Maandishi kidogo sioni.
Lazima utanisomea sasa.
Kwa sababu na unajua koti anakuona ukijifanya wewe ni mjanja pia itarekodiwa,
Mtasaidia miwani tu mkinipa nitasoma.
lakini uhitaji miwani kusoma jina Meshack Rono.
It is written in big letters, I can see.
Ha? Okay. Hapa imeandikwa in big letters hapa hivi. Ni kama jina Meshack Rono. Hebu soma basi. Shika hiyo barua.
So move it back. KCB back.
Aha, which date? Jishikie mwenyewe ndio move venye unataka. To the level utahitaji. Shika tu, shika, shika, usijali. Soma huko juu statement ya
I've seen KCB back.
only.
14 November 2020.
Give it now. Now I want you to read this part. Here. I have underlined this one. Can you read those figures? I'm referring again, Your Honor, to PMFI 164. Hapa nimeunderline. Unasoma nini?
I'm seeing
Yes. Yes.
128,530,608.
Okay. So unaona wakati ulikuwa unalipa pesa yako ilikuwa intact na unasema as at 4th November 2022 ulikuwa kwa hii account yenye umesema hujui penye ulipata statement yao kulikuwa na 128 million.
Hiyo sifai.
Wewe umewahi file kesi yote ya kurudisha pesa yako? Because from this statement unaleta pesa yako iko na huyu hakukuwa gavana, alikuwa ametoka.
Mbona msinipee pesa yangu?
Hata ndio nashangaa mimi na nakuuliza, umeona pesa umeenda kwa account ya wenyewe umetuonyesha balance 128 million na yeye hakukuwa kwa uongozi. Kwa nini hujapewa pesa yako?
Nataka waniambie leo mbona watanipea.
Unataka kuambiwa leo. Hadi ndio
Madam Collins, msichana wako yuko wapi sasa?
Uko Kisumu.
Yuko Kisumu. Ana miaka ngapi?
21 1988,
Yuko na miaka ngapi?
around 26 there.
26. Kwa nini hajakuja kujiongelea hapa?
Mimi ndio niliandikisha statement na DCI.
Wewe ndio uliandikisha statement.
Hiyo time yeye hakukuwa.
Kwa ushahidi wako umesema ulielezwa kwamba kulikuwa na scholarship. Timothy alikwambia kuna scholarship. Wakati mlienda na msichana wako kule Homecoming, bado mlielezwa kwamba kulikuwa na scholarship?
Tuliambiwa iko scholarship program,
Wakati ulikuwa Homecoming, ulielezwa kuna scholarship?
tuliambiwa iko.
So unabadilisha ushahidi wako ambao ulisema kwamba wazazi ilikuwa walipe. Ha?
Hivyo ndio tuliambiwa na officials wa county.
So ushahidi wako ni gani?
Hiyo ilikuwa kufunika.
Ilikuwa wazazi walipe ama kulikuwa na scholarship?
Wacha nikueleze pole pole.
Swali mimi ninauliza, ulielezwa kwamba kuna scholarship ama wazazi wanalipa?
Wacha nikwambie. Ni scholarship program but inalipwa na parents.
Una ushahidi wowote wa karatasi? Manake umesema kwa statement yako hapa kwamba ulipewa kijikaratasi ambayo inaonyesha kwamba ilikuwa na scholarship. Una ushahidi wowote ambao unaweza eleza koti leo?
Niko na form.
Ya scholarship.
Unaweza niruhusu niangalie?
Chukua hiyo. Utaweza kusoma? Ulisema macho haiangalii.
Wewe utanisomea.
Okay, sawa.
Mara ya kwanza ilikuwa
Naweza kukusomea, nipe hiyo karatasi Ulipewa hiyo.
hiyo, mara ya kwanza.
Hii ni ulipewa na Timothy ama ulipewa ukiwa Homecraft?
Homecraft.
Homecraft. Sawa sawa.
Ilikuwa hiyo ni mara ya kwanza. Mtoto wangu hakupita interview, tukaenda mara ya pili.
Okay. Kwa mara ya kwanza wacha nisome. This must be, I don't know if it is PMFI. You can check it. Either 18, the advert. I think it was 18 or 19, I'm not so sure. It says 2022 study opportunities abroad. The county government of Uasin Gishu wishes to invite interested applicants for the following study opportunities in Hungary and Finland during February 2022 intake. Ulisema ulipatana na Bwana Timothy lini?
Kuniconvince mambo ya hii kitu after nimeona mara ya kwanza kutoka kwa rafiki, tukienda naye pale Homecraft. Nilienda mara ya kwanza, hiyo ilikuwa February, tukapewa hii, lakini nani Timothy akaniconvince May, ndio nikaenda kufanya interview ya mtoto.
Ilikuwa tarehe ngapi? February. Oh. Okay, wacha tusome tena. Courses: Bachelor of Nursing, Bachelor's degree in Physiotherapy, Athletes to Coach Training. Apply today. Eligibility criteria: applicants must have attained a minimum grade of D+ in KCSE, be a resident of Uasin Gishu. Haina pahali yote inasema mambo ya scholarship kwa hii karatasi. Unaweza kunisaidia hiyo pia? Niangalie.
Inafanana.
Inafanana. So umesikia jina yote scholarship kwa hii karatasi?
Iko mahali waliandika, iko hiyo maongeo yao, kuna hapa hawajaongea, lakini kwa midomo yao waliongea,
Wapi? Wapi wapi? Kwa maandishi iko wapi inaonyesha wajaandika, si ndio? So huwezi sema ni scholarship manake. Tuendelee mbele. Kwa statement yako umesema kwamba wakati uenda kwa ulipata Deputy Governor Meshack Rono, Joshua Lelei na Timothy Rotich. Lakini kwa ushahidi wako wa leo umesema ulipata governor ambaye ni mshtakiwa wa tatu.
Walikuwa wote, walikuwa wanatembea wote,
Kuna
ni vile tu sikukumbuka, but walikuwa wote
hukukumbuka, na mbona kwa leo hujasema kwamba deputy governor alikuwa, ukaweka governor? So ushahidi gani ndio ya ukweli? Ya leo ama ile uliandika police station?
yote tu.
Ushahidi gani ndio ya ukweli?
Ile niliandika,
Ile uliandika. So deputy governor alikuwa governor.
Nilisahau tu kuweka gavana, but alikuwa
So umeeleza hii koti kwamba msichana wako hakupita mara ya kwanza.
mara ya kwanza.
Alienda interview hakupita ya kwanza.
Ile ilikuwa ya kujaribu tu, na hata hakuna interview ilifanyiwa, ni ile tu
Nataka unijibu swali ya msichana alipita mara ya kwanza interview.
mara ya kwanza ilikuwa kupeleka document,
Ni kujibu alipita ama hakupita mara ya kwanza.
akaambiwa kupata feedback
Hamkupata. Mkarudi mwezi wa ngapi ingine?
kwa
Wa tano. Haya. Kwa ushahidi wako umesema wakati ulianza kulipa pesa haukuwa na barua yoyote.
ya mtoto shule.
Hukuwa na barua yoyote. Unaweza kueleza hii koti hii barua ambayo inaitwa acceptance letter ni ya wapi?
Hii barua unaweza soma hapo, ile ya kwanza, soma ile paragraph.
Acceptance letter. Wacha nikusaidie. University ama okay, the name is a bit hard. This is PMFI 166. Inasema hivi: we certify that Ms. Gentrix Sharon Nafula, ID number 36591338, has been accepted to the foundation program that acts as pathway studies for bachelor's degree program in physiotherapy at Laurea University of Applied Sciences, Otaniemi campus. Umeelewa? Umesema barua has been accepted. Barua ni ya tarehe ngapi?
Niambie,
Barua ni ya tarehe ngapi? Wewe ulisoma.
Tarehe 21 mwezi wa 6. Ulianza kulipa lini?
Julai.
July. So by the time unalipa kulikuwa na barua msichana amepata.
Hiyo ni barua ya pathway lakini hakufanya.
Nasema barua msichana alikuwa amepata ya university. Ndio ukaanza kulipa pesa.
Hiyo sio barua.
Hii inaitwa nini? Acceptance letter ni nini?
Kuna admission letter ya pathway.
Umeona uko na admission letter exam?
Hakuna.
Hauna, si ndio? Lakini alipata barua kutoka university.
Ah, hii ni kutoka kwa kaunti.
Hii barua imetoka university through the county.
Sina habari hii.
Signature hii ni ya nani? Hii ni ya county.
Sijui nini.
So sio ukweli kwamba wakati ulianza kulipa pesa hamkuwa mmepata barua, mlikuwa mshapata. Twende mbele. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Kwa statement yako wakati umesema ulikuwa na deputy governor Homecraft. Deputy governor alikuwa anaitwa nani?
Karoro. Mr.
Barorot.
Karoro.
Deputy governor.
If I'm not wrong.
Nauliza wewe ndio unawajua. Wewe ni mkazi wa Uasin Gishu, si ndio?
Kabisa.
Umeishi miaka ngapi?
Tangu 2012.
2012. Ni tarehe ngapi mmeenda Homecraft?
12
Mwezi wa
wa tano.
mwaka wa gani?
2022.
2022. Na deputy governor ambaye uliona hapo alikuwa anaitwa nani? Kwa jina?
Karoro, Mr.
Barorot.
Karoro.
Manake sio wewe ndio ulikuwa unasoma. Je, unajua kama msichana wako alifanya pathway studies?
Kabla aanze kusoma ndio hiyo maneno ya Finland, hakuna masomo Finland.
Nataka nikusomee barua. Imesema, in order to confirm your admission, complete the steps below. Confirm the offered study place by 17th June 2022. Participate in the pathway studies online and in Finland. Studies starts 19th July 2022. Umeanza kulipa school fees lini?
July
Tarehe ngapi?
19, 18 July
Tarehe 18th July. Na tarehe 19 msichana akaanza kusoma pathway studies.
hajasoma.
Wewe ndio ulikuwa unasoma ama ni msichana?
Angeniambia mama.
Ulimuuliza? Ulimuuliza kama alisoma ama hakusoma?
Ningeuliza.
So ni ushahidi wako ama ni ushahidi wa msichana yako kwamba hakusoma pathway?
Mimi kama mzazi ndio najua.
Sio wewe ndio ulikuwa unasoma, si ndio? So hiyo pesa yote ambayo ulilipa, ulikuwa unalipa based on this letter ambayo msichana yako alikuwa amepata. Hizi documents ambazo umeproduce leo ulizitoa wapi?
Gani?
Hizi ambazo uko nazo, ambazo umepewa.
Hizi
Sio hiyo. Hii. Nataka ueleze court mahali umetoa hizi documents.
bank statement Kenya Commercial Bank.
Ulitoa lini? Ulichukua lini?
Nimechukua tarehe 8
Tarehe 8. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
wa tatu huu.
Mwaka gani? So hauna deposit slip wewe mwenyewe.
Deposit tulipeana kwa county original copy.
Original. So hauna deposit slip.
Sina.
Okay.
Iko lakini kwa ya picha tuko simu.
Yeah, hauna. Si unge print? Okay, tuendelee.
Haionekani vizuri.
Hii barua ambayo umesema umeambiwa ume request for refund. Ni ya tarehe ngapi?
Kama naweza kumbuka vile tulifuata maneno tukaona mambo ya shule admission hatupati.
Ni ya tarehe ngapi?
Hiyo ni hapo kulipa pesa yote. Hiyo ni manovo.
Okay, ni ya tarehe ngapi?
Sio manovo.
Okay.
Kama nimeenda sana ni February,
Sasa nataka nikurudishe nyuma. Hold on. Pesa yako ya kwanza ulilipa tarehe ngapi?
July
Julai tarehe ngapi?
18.
18. Pesa ya pili?
Lipa mwezi wa 8,
Aha. Tarehe ngapi?
sikumbuki tarehe.
Ukumbuke tarehe. Haya, pesa ya tatu?
Mwezi wa 9,
Haya, tarehe ngapi?
sijui kama ni 29 Kumbuki vizuri.
Pesa ya nne
Mwezi wa 10 nililipa mara mbili.
tarehe ngapi na tarehe ngapi? Na pesa ya mwisho
Tarehe 4 Novemba.
tarehe 4. Na account number ambayo ulikuwa ulipa ilikuwa account number ngapi?
1285 922 778.
Okay. Madam Poli, kuna uwezekano kwamba unakumbuka account number ambayo ni digits kama nane. Unakumbuka tarehe zote ambazo umelipa pesa, ama kama sio tarehe ni mwezi, lakini huwezi kumbuka tarehe ambayo uliandika barua ya kuitisha pesa.
Hiyo nikikumbuka vizuri inaweza kuwa mwezi wa pili 2023.
Hukumbuki, lakini unakumbuka siku ulilipa pesa.
After niliona barua ya admission haitoki, nikaenda kuclaim.
Good. Mbele ya hii koti hujatoa document yote kwamba ulilipa pesa. Barua ambayo umetoa kwa hii koti haina tarehe. Hii barua ulielezwa uandike tarehe ngapi? Manake documents naona umechukua tarehe 8 mwezi wa 3. Ulielezwa ukuje utestify, uandike hii barua tarehe ngapi?
Niliambiwa nikuje na any document yenye inaonyesha scholarship.
So hii barua umeandika nini?
Hiyo ni kitambo 2023 February.
Eleza koti ukweli. Manake naona hii ni documents unatengeneza ndio kuja ueleze hii koti kwamba unadai pesa.
Kopi iko kwa faili ya kaunti. Kopi ya hiyo barua
Swali la mwisho. Hii program unaelewa kama ilikuwa program ya county ama ilikuwa program ya trust?
ilikuwa ya kaunti.
Ilikuwa ya county. Asante.
Nitakuuliza maswali chache kidogo tu. Umeulizwa kuhusu deposit slip ya hizo payments ambazo umeelezea koti. Original deposit slip iko wapi?
Tulipeana kwa kaunti.
Peana kaunti. Umerejeshewa?
Hakuna kurejeshewa.
Okay. Hizi ambazo umeonyesha koti, umesema ni statement ambayo ulipata wapi?
Kenya Commercial Bank. Pale nilifanya malipo.
Okay.
Nilienda na ID na wakanitolea hizo pesa
Okay. Ziko certified na bank?
kabisa.
Wakati mlienda mkutano pale Homecraft, umeelezea kwamba ulikuwa umeandika deputy governor alikuwa, na umesema pia governor alikuwa.
Contract.
Umeulizwa gani ndio kweli? Ni nani walikuwa hapo hiyo siku ambayo waliongelesha?
Walikuwa wote, ni vile nilisahau baba.
Okay. Kwa hivyo ni ushahidi wako walikuwa wote. Okay. Kwa hiyo barua ambayo umeonyesha, wamesema hakuna mahali kumeindikitiwa scholarship. Hii mambo ya scholarship ni nani aliwaeleza kwamba ni scholarship?
Officials wa county wale nawaona watatu
So wote walizungumzia kuhusu hiyo mambo ya scholarship,
kabisa.
na hiyo uliweza kusikia wewe mwenyewe ama ulikuwa unaambiwa?
Nilisikia mimi mwenyewe.
Okay. Hiyo acceptance letter nimesikia ukieleza koti ni ya Pathway. Yes. Hii pesa ulikuwa ulilipa kabla upate barua?
Sasa nilipa Julai.
Aha.
Sasa vile mtoto alikuwa amepewa hiyo acceptance, nikajua hapa kuna dalili ya kupewa admission. That is why nilianza kulipa malipo mapema.
Okay. Okay. Na msichana wako aliweza kusoma hiyo Pathway?
Alikuwa hajaanza.
Ya kwanza. Hii barua ya refund ambayo tumeimark kama 165 haukuweza kuandika tarehe. Unaweza kumbuka ilikuwa tarehe ngapi ama siku gani
Nikakumbuka mwezi
na mwaka?
na mwaka.
Elezea koti ilikuwa mwezi gani?
Nikikumbuka vizuri inafaa ikuwe mwezi wa pili 2023.
2023. Okay. Na original yake umesema iko wapi?
Iko kwa kaunti, kwa faili ya kaunti.
Iko kwa county. Okay. That's all for the witness. Asante. Nashukuru.